Dua al-marid mustajab, dua ya mtu ambaye hukubalika haraka.
Amin, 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 amin,
Ndani hupatikana tadarru zaidi na hupatikana khushu'i na hupatikana hudhur. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala takabali kwetu sote.
amin,
Kwa hakika leo ni tarehe 1 Shaabani au ni tarehe 2, ni tumeingia tena usiku, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kheri, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiufunga zaidi kuliko miezi mingine, hata kuliko baada ya Ramadhani.
amin.
Manake kama alivyopokea na Aisha asema ilikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote, na katika riwaya nyingine akifunga mwezi wa Shaabani isipokuwa qalilan, na katika riwaya nyingine akifunga mpaka tunaona hafungi mwezi mwingine isipokuwa huu, na mara nyingine huonekana hafungi. Kwa hiyo alikuwa katika hali ya kuwa akiwahimiza watu na hali ya kuwa hataki kufunga sana ili isiwe ni wajibu au watu wasije wakachukulia kuwa ni jambo la faradhi, ikawa ni jambo zito kwa baadhi ya watu, kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa sababu hiyo ndio akiwa akifunga mara nyingine hafungi. Na ndio Sayyidina Usama alipomuona afunga sana Shaaban, akamwambia mbona wafunga mwezi huu sana? Akasema dhalika shahrun yaghfalu fihi kathiru minan nasi baina Rajaba wa Sha'b, baina Rajaba wa Ramadhan. Asema mwezi huu ni mwezi ambao kwamba watu wengi waghafilika nao sana baina mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Rajab. Kuonesha miezi miwili hii mitukufu kushinda mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo Mtume sallam akawa yuko katika mwezi wa Shaabani ili watu pia wasiusahau. Mwezi wa Shaabani ni mwezi mtukufu sana, ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa Mtume wanavyosema wenyewe, kwa sababu fihi unzilat qawluhu ta'ala al-aya, unzilat al-aya ala haddi qawli ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao kwamba una matukio mengi sana, na tutazungumza katika Lailatul Nisfi min Shaaban, tutakuwa na muhadhara kamili hasa kuhusu masala ya mwezi Shaaban, lakini kwa vile nimeambiwa nizungumze mawili matatu, ndio nimesema nipatilize nafasi hii kwa siku ya kwanza, tuhimizane katika masala kama haya, kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekurubia. Kama mtu hakupata chochote katika mwezi wa Rajab, basi ni kama ni fursa jadida, ni fursa mpya. Tuna mwezi mzima wa kujiandaa, mwezi wa kujipatia nafsi zetu training kwa kufunga, kwa kumswalia Mtume, kwa kufanya istighfari, kwa kushika Qur'ani, kwa kufanya tauba, kwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuwa umefanya madhambi yako aina gani, yani ukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi zaidi kushinda yule mtu ambaye kwamba alikuwa yuko katika jangwani akapoteza msafara wake ghafla baada ya kukata tamaa. Safara kama ule ngamia ana dhahabu zake, ana mali yake, ana kila kitu chake. Baada ya kukata tamaa kwa mimi sina tena msafara na mali yangu imepotea, pap, akauona msafara kama ule. Basi mtu kama huyo furaha yake haimshindi furaha ya Allah anapomuona mja wake amekabili na amerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukifanya madhambi, inuka usiku rakaataini fi jawfi al-layli, umwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, umwambie ilahi la tu'adhibni fa inni mukhirrun billadhi qad kana minni wama li hilatun illa rajai wa afwaka in afawta wa husna dhanni fakam min zallatin li fi al-baraya fakam min zallatin li fi al-baraya wa anta alayya dhu fadlin wa manni yadhunnu an-nasu bi khairan yadhunnu an-nasu bi khairan wa inni la sharru an-nasi in lam ta'fu anni. Huyu bwana asema ilahi la tu'adhibni, ewe Mola wangu usiniadhibu, fa inni muqirrun billadhi qad kana minni, mimi nakubali, mimi maanake nasema ndio muasi, mimi nimefanya makosa mengi, mimi nimefanya madhambi makubwa makubwa. Basi muqirrun billadhi qad kana minni, yalokuwa yote kutoka kwangu nimekubali. Wama li hilatun illa rajai, sina njia, sina means ya kurudi ya kuregesha lile jambo nisilifanye tena, nishalifanya. Illa rajai, isipokuwa nina hope kwa kuwa nataraji kwa Mwenyezi Mungu utanisamehe. Wa afwaka, na afwa yako samehe, yani kunisamehe kwako. In afauta, ukinisamehe. Wa husnu dhanni, na kuwa mimi na dhanna mzuri, na positive thought ya kuwa Insha Allah Mwenyezi Mungu atanisamehe, kwa sababu inna Allaha ghafurur rahim. Yani wakati ukiinuka usiku saa 9 za usiku, saa 8 ya usiku, useme maneno kama haya, kisha umwambie fakam min zallatin li fil baraya, na makosa mangapi, madhambi mangapi, na manake jarima nilizofanya ni nyingi sana. Wa anta alayya dhu fadlin wa manni, lakini bado Mwenyezi Mungu wewe juu yangu unanineemesha, unanipatia maisha, unanipatia pumzi, unanipatia nguvu za kutembea, nguvu za kula, nguvu za kufanya kazi, maisha, yani kila kitu bado Mwenyezi Mungu unanineemesha mpaka najiona niko sawa, lakini mimi najua nimefanya makosa mengi sana. Basi fakam min zallatin li fil baraya wa anta alayya dhu fadlin wa manni yadhunnu an-nasu bi khairan, watu wanadhani kwa mimi mtu mzuri, navaa kanzu, navaa kofia, na madevu, nasali sana, naonekana msikitini, pengine hata madarasa. Yadhunnu nasu bi khairan wa inni, lakini hakika yangu la sharru nasi, mimi ndo mbaya katika watu wote. Illa ta'fu anni, kama hujanisamehe Allah, basi mimi ndo mbaya katika watu wote. Ukiwa utafanya jambo kama hilo, insha Allah Mwenyezi Mungu aweza kuletea afwa. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna lirabbikum fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha la'alla ahadakum an yusibahu nafhatun min Allah la yashqa ba'daha abada, rawahu Tabrani. Mtume atuambia hakika katika masiku haya ambayo kwamba tunayaishi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nafahati zake huziweka, ana khairati zake ambazo kwamba yuwazituma na yuwazileta kwa waja zake. Inna lirabbikum fi ayami dahrikum lanafahat, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ayami dahrikum, katika masiku ya miaka yenu, lanafahat, ana ataya, ana manake rahma zake, ana vitu vyake, hadaya za kiilahia maanawia anazozituma katika nyoyo za waja wake. Basi fataaradhu laha, yani jiandaeni mukae vizuri, vikao vya idhlali, vikao vya khudhu'i na khushu'i na inkisari, ya kuwa ya Allah, mimi niko tayari na kuomba msamaha, nimerudi kwako, nipokee Allah, mimi mdhalilifu, Allah, mimi nimefanya madhambi, mimi kadhaa, mimi kadhaa. La'alla Allah yafu annak, la'alla Allah yatubu alayka. Ndio akasema la'alla ahadakum an yusibahu nafha, pengine mmoja wenu katika hali ya kukaa vizuri, yusibuhu nafha au tusibuhu nafha, nafha ikamjia, ndio hiyo nafahat. Ala inna fi ayamikum fi ayami dahrikum la nafahat, kuna ataya, kuna zawadi, kuna gift kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine fata'arradhu laha, kaeni vizuri, jiandaeni katika vikao vyenu, na vikao muhimu sana katika ukiomba dua kuna istiqbali alqibla. Kuna watu ambao kwamba walikuwa wakifanya mambo pamoja, walikuwa hifadhi Qur'ani pamoja, lakini mmoja hifadhi yake ilibakia, mwingine hifadhi yake haikubakia, au pengine mmoja akakubaliwa dua, mwingine akubaliwa. Ukiangalia hakuelekea qibla. Ukisoma Qur'ani, ukifanya bora kuzuri, ukimswalia mtume vizuri kuelekea qibla. Ukielekea qibla usipeleke mguu wako mbele. Ukikaa, kaa kikao cha tahiyatu, kaa vizuri kwa unyenyekevu. Wanasema wanazuoni, Sayyidina Umar bin Khattab na Abu Jahl walikuwa wote waitwa Umar hawa. Mtume sallam aliomba dua akasema, Allahumma a'izza al-islama bi ihda al-umaraini, ewe Allah upatie nguvu Uislamu kwa mmoja katika hawa watu wawili, kwa sababu walikuwa wao watu wanajulikana, watu manake maheroes wenye nguvu, wakisema kitu watu wote waogopa. Kwa hiyo Mtume akaomba dua mmoja katika wao asilimu. Yasemekana ile dua ikashuka, ndio nafha sasa inateremka. Ilipoteremka ikiangaliwa, Sayyidina Umar amekaa katika kikao kizuri, lakini yule Abu Jahl amekaa kikao cha makosa makosa, cha kibri kibri. Kile kikao cha kibri kibri alikosa dua, ikampata Sayyidina Umar. Kwa hiyo fata'arradhu laha, kaeni vizuri. Limadha? La'alla ahadakum yusibuhu nafhatun, mmoja wenu atapatikana nafha, hiyo zawadi, hadaya, la yashqa biha ba'daha abada, hatakuwa tena mbaya baada hapo. Kwa hiyo haya ni katika masiku ya kheri, masiku ya kujiandaa. Sina kilima kirefu zaidi hapa kwa sababu sio wakati wa kutoa kalima baada ya dua, mashaallah, ambayo ni siku ya dua, lakini ni mapendekezo ya baadhi ya ndugu zetu. Leo ni siku ya kwanza, tuseme chochote. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wenye kuzungumza ni katika wenye kuyatenda haya mambo ambayo tunayozungumza. Tuwe min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakallahu khair Sheikh Yusuf Alnaufaly kwa maneno yako machache lakini yenye ubora na ni mazuri kwetu sisi kwa kutukumbusha kupitia mwezi huu, mwezi wetu mtukufu wa Shaaban. Tunashukuru sana kwa kujumuika nasi na kutupa maneno mawili matatu na kutukumbusha. Mwenyezi Mungu awe mmoja katika wale tuwe, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao atatukubalia dua zetu katika mwezi huu inshallah. Amin. Na hapa ndiyo mwisho wa dua yetu na darasa yetu kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Yusuf Alnaufaly. Hatuna mengi zaidi, tunawashukuru nyote mliokuwemo katika kikao hiki. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran.